Harmonize amejitetea juu ya skendo yake mpya ya kutoboa pua sasa hivi na kuonyesha uhusiano wa kutoboa kwake pua kutokuwa na mahusiano yoyote na mwanamke wake ambaye yuko naye sasa hivi, yani Kajala. Kwa sababu jana baada ya Harmonize kuonekana ametoboa pua, wakwatu walianza kumlaumu Kajala kwamba mama, umefika jana tu, leo baba kaanza mpaka kutoboa pua kweli. And you know that pia kibongobongo hatunaga shughuli ndogo bwana. Sisi tukiona jambo tunalivalia njuga, tunaishi nalo, linakuwa la kwetu. Sasa Harmonize ameona tusichukuliane poa bwana, mbona kama mnataka kuonekana kama inataka ionekane kama Kajala ameanza kuniharibu hivi, cause tangu amerudiana na Kajala kumekuwa na drama nyingi sana kwa Harmonize bwana. Juzi kati before ya hii hapa ya kutoboa pua ambayo nitakuelezea kiundani, na amehusisha pia kabila lake kwamba hiyo ni moja kati ya kitu ambayo hutaki kushangaa kabisa kwenye kabila lake. Ametupa mpaka mifano ya picha na vitu vingine kibao. Makonde huyu hapa. Hiyo ninakuja kukuelezea kiundani, na ikiniruhusu time inabidi nikupe tabia za kabila hili la Kimakonde, especially kwenye mambo za tattoos pamoja na kutoboa hizi pua na masikio. Nitakuelekeza vizuri kutokana na utetezi pia wa Harmonize, lakini pia mimi nimejiongeza kwa kugoogle huko kuweza kujua kiundani hawa Makonde ni watu wa aina gani. Lakini pia kuna Bro Makonde ambaye nimeona ameelezea vizuri tu kama kweli Harmonize katupiga na kitu kizito ama ndivyo ilivyo. Sasa tangu amerudiana na Kajala juzi, ametupa drama nyingine pia ambayo nafikiri wote utakuwa unaikumbuka, ile pale ambayo alitufanyia akiwa amevaa siketi, yani seketi, watu wakasema Kajala juzi tu, leo bro yetu ameanza kuvaa sketi. Cause hizi ni moja kati ya drama ambazo Harmonize hakuwa nazo before. Sasa Harmonize pia hapa najaribu kucheck baadhi ya jumbe ya jamaa wangu mmoja hivi ambaye aliandika kwa msisitizo, but naona kama itatupotezea time. Nikurudishe tu kwenye story uelewe kwamba Harmonize tangu amerudiana na Kajala, hii ni drama kubwa ya pili anaifanya. Achana na ya sketi. Hii ya pili ni kutoboa pua. Hii kitu ambayo kuonekana nayo Diamond Platnumz time fulani hivi kama alitoboa pua, kumbe alikuwa hajatoboa, alikuwa amegundika tu hiki kipini, kipuli chake kwenye pua. Raia walikuja juu sana, mapovu mengi. Ukilinganisha na hiyo time pia Diamond alikuwa ameonekana na kikuku fulani hivi mguuni ambacho yeye alisema ni kikuku cha kiume. Sijui nakumbuka hizi mambo. Kwa hiyo bongo bwana, drama ziko mingi sana. Sasa Hamo ameturudisha kwenye hii story ya kutoboa pua. Watu wakaanza kutokwa na mapovu kwamba wewe Harmonize umeanza vipi kutoboa pua? Kwa sababu hizi tabia hizi zinakuwaga sio hizi bwana. Sio kama umeanza mambo fulani Hamo. Hata lawama sisi kaenda kwa Kajala. Sasa hivi chochote anachokifanya Harmonize bwana, lawama anabeba Kajala bwana. Kwa hiyo Hamo ametolea ufafanuzi na mimi nataka nikufafanulie ile deeply kiundani. Inaitwa deeply, deeply kiundani kabisa. Yani ile ndichi uelewe wa Makonde kutoboa pua ni vitu gani, matatu haya mwilini mengi hivi ni nini hii lakini jamani. Nafahamu tu hivyo kwamba moja kati ya tabia ya kwanza ya kabila la Kimakonde ni kujicholachola hizi tattoo, especially kwenye mwili. Huwa wanachola sana sehemu za uso. Nimeona pia mashavuni humu, unaona mtu anachola sana shingoni. Huwa wanaacha sehemu chache tu za mwili wao huwa zinaonekana, lakini kuchola tattoo ni moja kati ya tamaduni za Kimakonde. Yani huwa kama si hizi tattoo za kisasa ambazo wanachola kina Hamo, ni hizi za kutumia ina, nafikiri huwa wanazikoleza sana kwenye mwili wao. Sasa nimeona hapa kuna bro anasema hiyo ni tamaduni cause wako mpaka kina bibi ambao ukikutana nao wa Kimakonde wako na michoro mingi sana kwenye miili yao. Ni sifa mojawapo na ni kama suna sijui niite kwao, yani kuchora tattoo kwenye mwili. Kwa hiyo kwao si kitu kibaya kabisa. Hiyo moja ndio maana sasa hivi ukimwangalia Harmonize tattoo zimemjaa na alisema atachora mpaka atachora tena. Kwa hiyo umeona mgongoni ana mchoro wa tembo mkubwa tu. Sasa hivi shingoni ana bonge la mchoro, machoni hapa ameongeza tattoo tatu za nyota nyota. Kwa hiyo yani mambo tafalani, hiyo sio kesi kabisa. But nimesema nitakupa tu ile juu juu kwa sababu muda hauruhusu sana, lakini nikitulia nafikiri nitakaporudi tena nitakutafutia time ambapo itabidi nikuelekeze kabisa vizuri wa Makonde na hizi michoro na kuhusiana na hizi michoro zao, lakini pia na hizi pua kutoboa na vitu vingine. Sasa kuhusu kutoboa Pia pua. Wao huwa wanatoboa mpaka midomo kwa sehemu za chini, sehemu za juu pia, lakini puani hapa huwa wana tabia ya kuweka kijiurembo kama kipini au hizi huwa wanavaa dada zetu, kinakaa katikati ya pua hapa. Huwa hata wanaume wanafanya hivyo, lakini pia huwa wanatoboa pua hata matundu zaidi ya moja, lakini pia maeneo ya sikioni huwa wana tabia ya kutoboa matobo mengi pia. Kwa hiyo ni kama kautamaduni fulani hivi kwa watu wa Kimakonde, especially kabila hili hapa la Harmonize. Sasa kwa usishangae Harmonize kutoboa pua hii haishangawi, hamna anayeshangaa, si babake wala si mama yake. Babake japo ni mtu wa dini, lakini anajua kwao ni utaratibu tu wa kawaida mtu kufanya hivyo. Wako ndugu zangu pia kutokea Zambia pale, wana utaratibu, mtoto akizaliwa huwa anatobolewa masikio hata kama ni wa kiume. Si wote, lakini lipo kabila ambalo huwa wanafanya hiyo tabia, wanakutoboa sikio. Utakutana na mtoto wa kiume na matobo hivi sikioni, huwa anatobolewa akiwa wadogo. Kwa hiyo anaweza kaja tizi huko akasema da, bwana mtoto wa kiume afu umetoboa masikio. Kwa hiyo in short tuishi tu kwenye misingi, lakini kila mtu yuko na tabia na vitu ambavyo amevikuta kwenye kabila lake. Hivyo yani. Anaitwa Konde Boy, mimi naitwa Samba na hii ni Hot Chamber.